Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy. Ni mwendelezo wa zile njia tano namna ya kuondokana na changamoto ambazo zimekuwa tukipima hospitalini hazifahamiki. Tumepima hospitali ndogo, kubwa, vipimo vidogo, vikubwa, lakini majibu hakuna, na wewe bado unaumwa na bado unapitia changamoto hiyo. Sasa tumetaja njia nne mpaka sasa hivi ni nne, bado njia moja ambayo utaenda kuipata leo. Njia ya kwanza tulisema ni kutoa sadaka. Njia ya pili ni kutumia chumvi. Njia ya tatu kuhama unapoishi. Njia ya nne uhusiano wako na wazazi, angalia uhusiano wako na wazazi. Lakini njia ya tano ni KUMUOMBA Mungu, KUMUOMBA Mungu. Sasa mimi sitakuchagulia ni Mungu yupi, wewe na imani yako ndio utajua. Njia ya tano ni KUMUOMBA Mungu. Tumekuwa tukipitia changamoto, tukipitia mizigo mizito ambayo pia tunashindwa mpaka pengine tunakata tamaa. Suluhisho lililopo hapa ni KUMUOMBA Mungu, kumuita Mungu, kumwelezea. Kumbuka umeshatoa sadaka, umeshawaheshimu wazazi wako, kinachofuata ni KUMUOMBA Mungu. Mungu ili yeye ndo mwenye suluhisho la kuweza kuondokana na hizi changamoto. Na huenda pia tunapitia kwenye changamoto fulani, huenda yeye anaruhusu ili pia tuweze kumrejea yeye. Kwa hiyo unapopitia kwenye changamoto, basi pia huenda ameruhusu ili uweze kumkumbuka yeye. Wengi wamesoma historia za Yona. Yona kilichomkuta, akajaribu kukimbia, lakini wapi, kumbe pia ile ilikuwa inamleta kwenye mstari, inamleta kwenye mstari ili aweze kumkumbuka Bwana, kumbe Mungu ana nguvu kuzidi kitu chochote. Kwa hiyo kama una changamoto, uoni mbele, uoni nyuma, uoni kushoto, uoni kulia, basi njia ya tano ni KUMUOMBA Mungu. Kwa hiyo kama hujapata zile kuona zile njia nyingine ambazo tumeweza kuziona, basi utafuatilia kwenye video zetu ambazo zimeweza kupita, utaweza kupata zile njia zote tano, namna ya kuondokana na changamoto ambayo tuseme sasa ni magonjwa yale sugu, magonjwa sugu na ambayo hayajulikani. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya mpya ambazo tunatuma kila siku. Karibu.